Rais wa Urusi Vladimir Putin ameliamuru jeshi la nchi hiyo kuongeza idadi ya wanajeshi wake kutoka 180,000 hadi kufika jumla ya wanajeshi milioni 1.5, hatua ambayo italifanya jeshi la Urusi kuwa la pili kwa ukubwa duniani baada ya China. Amri hiyo iliyochapishwa kwenye tovuti rasmi ya serikali itaanza kutumika tarehe 1 Disemba. Inasema ukubwa wa jumla ya wanajeshi unapaswa kuongezwa hadi watu milioni 2.38. Kulingana na takwimu kutoka taasisi ya kimataifa ya mafunzo ya kimkakati IISS, tanki kuu ya wataalamu wa kijeshi, ongezeko kama hilo lingeacha Urusi na wanajeshi wapiganaji wanaofanya kazi kwa zaidi kwa upande wa Marekani na India na kufanya jeshi lake kuwa la pili likiongozwa na China kwa sasa hivi. Beijing ina wafanyakazi zaidi ya milioni 2 tu wa huduma za kazi kulingana na takwimu za ISS. Amri hiyo inaashiria mara ya tatu kwa Putin kuongeza safu ya jeshi tangu alipoanzisha uvamizi wake kamili Ukraine mnamo Februari 2022 na inakuja wakati wa vikosi vya Urusi vinavyosonga mbele mashariki mwa Ukraine na kujaribu kuviondoa vikosi vya Ukraine kutoka eneo la Kursk la Urusi. Mwezi Juni, Putin aliweka idadi ya wanajeshi waliohusika katika mapigano nchini Ukraine kuwa karibuni 700,000 baada ya kuwaita askari wa akiba 300,000 katika kukabiliana na mashambulizi ya Ukraine katika sehemu ya mwisho 2022. Urusi imetegemea kuajiri askari wa kujitolea wakivutwa na mishahara ya juu kiasi. Endelea kufuatilia Daily News Digital kwa habari nyingi zaidi. Jina langu ni Shununa Haji.